Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana ameviagiza vyama vya ushirika mkoani Kagera kubuni njia ya kuongeza bei ya zao la kahawa, ikiwa ni njia sahihi itakayosaidia wakulima mkoani humo kuacha tabia ya kuuza zao hilo katika nchi jirani za Uganda na Kenya. Taarifa ya Grayson Gakuru inasomwa studioni na Mwasusware.
Akizungumza wilayani Muleba mkoani Kagera, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Abdulrahman Kinana amesema kuwa hivi sasa wakulima wamekuwa wakienda kuuza kahawa katika masoko ya nchi hiyo, hali ambayo imekuwa ikisababisha wakulima kukamatwa na mamlaka husika mara wasafirishapo kahawa hiyo, huku wakidai kusafirisha kahawa magendo, jambo ambalo sio sahihi.
Kuna vijana huku Kagera wameteuliwa na watu wanaotaka kununua kahawa kwa bei ya juu. Wameambiwa nendeni mkatunulie kahawa, nao wanafuatwa fatwa, wanahojiwa, wanasumbuliwa, mwisho inabidi wafanye biashara usiku, inabidi waendeshe magari usiku, wanaendesha pikipiki usiku, wanapata ajali kwa jambo ambalo hata halina sababu. Nawaambia jamaa zangu, pandisheni bei. Mkipandisha bei, hawa vijana watauza kihalali.
Kufuatia hali hiyo, amesema kuwa atashauriana na serikali ili pia kupunguza kodi nyingi zinazokatwa wakati mkulima anapokwenda kuuza kahawa hiyo.
Kuna kodi ya gunia, gunia inanihusu nini mimi kodi yake? Kuna kodi ya mizani, mizani iko pale miaka 20, kodi ninalipa ya nini? Mizani yenyewe chuma haishi. Kuna kodi ya unyauvu, kahawa yangu ikiwa nyavu, wewe inakuhusu nini? Kodi 14. Yote hiyo iko juu ya nani? Mkulima. Alafu anaambiwa acha magendo. Na humo humo ndani watu wanapatia, anakusimamisha, una kahawa, anakwambia nikatie kabisa, alafu nitakuachia.
Katibu Mkuu Abdulrahman Kinana atakuwa na ziara ya kukagua utekelezaji wa ilani ya CCM mkoani Kagera kwa siku 10 kabla ya kuelekea mikoa ya Geita na Mwanza.